Mara baada ya kunadi sera zake katika wilaya ya Kongwa, na sasa ni zamu ya wilaya ya Kondoa katika mkoa wa Dodoma, CHAUMMA inaendeleza kunadi sera zake kwa ajili ya kuomba ridhaa kuelekea Ikulu. Devota Minja ni mgombea mwenza katika kiti cha urais kupitia chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Akiwa hapa katika wilaya ya Kondoa, anapaza sauti kwa ajili ya kunadi sera za chama hicho kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Changamoto kubwa ni tembo. Leo tembo akiua mtu mnapewa fidia hela kidogo, uongo kweli? Kifuta majasho mnaambiwa kifuta jasho kwa shilingi 100,000, uongo kweli? Sasa tembo anaua mtu mnapewa 100,000, lakini tembo anataka kula mahindi yako ukamwahi, unaambiwa ulipe shilingi milioni 30 mpaka 40, uongo kweli? Sasa uiulize hii serikali, hivi tembo na binadamu ni kipi kipaumbele? Kwa nini wanyama wanapoua watu mnawalipa fidia ndogo, lakini mtu ambaye anamwahi mnyama anayetaka kumdhuru mtu alipishwe fedha nyingi? Haiwezekani. CHAUMMA tutakwenda kuweka utaratibu wa namna ya kulipa fidia kwa wanyama ambao wanaua watu.
Akiwa katika kijiji cha Pahi, Devota Minja mara baada ya kuzungumza na wananchi hao, amepata wasaa kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao hapa wanaeleza mitazamo yao na vipaumbele vyao kwa ajili ya maendeleo katika maeneo yao ambao wanaishi.
Naomba CHAUMMA kwanza ijikite swala la, kwa sababu huku ni wakulima, wafugaji ambao ndo wako kwenye umuhimu zaidi. Tunaiomba CHAUMMA ibadilishe huu mfumo, iwe na shirikishi kwenye serikali ya CHAUMMA ili tuweze kupata mavuno bora, tupate masoko haya yabadilishwe yawekwe shirikishi ili tuuze kwa uhuru ambao wa kuuza kwa soko ambao likiwa na uhuria, soko ambalo lenye kutuletea manufaa ili tuweze kufundisha watoto wetu kielimu, lakini pia sisi kama wazazi tuweze kupata biashara zetu zikipanda kwa sehemu ya juu ili tuweze kuleta maendeleo, kujenga hata mijengo ya nyumba.
Utu unaosomeka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kwa ajili ya wanyama kwa kweli, kwa sababu kama mwanadamu utu wake na ngiri analipwa zaidi kuliko mwanadamu. Hivi ninavyokueleza sio kama utani. Fanya utafiti, wewe ni mwandishi wa habari. Angalia watu waliouliwa na wanyama huku walilipwa shilingi ngapi? Nenda kaangalia reti zilizopangwa kwa ajili ya kulipa wanyama ni shilingi ngapi? Tembo ni milioni 35. Tembo amekuja amekanyaga mtu kwa delo pale, na sio mara moja. Tembo amekula mashamba yote, na unacholipwa sio kama labda unalipwa, labda pengine unalipwa fidia wanaojisikia wao.
Akiwa na ilani ya chama hichi cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, Devota Minja anasema chama cha CHAUMMA ipo haja kujenga nyumba kwa ajili ya makazi ya wananchi hususan ambao wanaishi vijijini.
Na rasilimali zote tulizonazo leo, kweli kuna Mtanzania analalia nyumba ya tembe, kuna Mtanzania analalia nyumba ya nyasi. Ndugu zangu, tutakuja na mkakati wa kuwekeza kwenye makazi. Tutakuja na programu maalum ya kuwa na uwekezaji kwenye makazi. Tubinafsishe sekta kwa maana ya kuwa na wawekezaji ambao watajenga nyumba nchi nzima vijijini, ili kusudi wananchi wa kawaida waweze kukopeshwa nyumba hizo, waishi kwenye maisha mazuri, waishi kwenye nyumba ya tofali yenye bati, wakopeshwe, walipe kidogo kidogo, hata miaka 20, hata miaka 40, kwa sababu kila Mtanzania ni haki yake kuhakikisha anaishi maisha mazuri na bora pamoja na salama.
Bado chama cha Ukombozi wa Umma kipo mkoani Dodoma kwa ajili ya kuendelea kunadi sera zake ili kuomba ridhaa kuelekea Ikulu na baadaye kufanya maendeleo katika taifa hili la Tanzania. Mimi ni Hababi Mohamed na hii ni Clouds.